Nayo serikali ya kaunti ya Mombasa imezindua makao ya waathiriwa wa dhulma za kijinsia. Akizungumza katika hafla hiyo, Jaji Mkuu Martha Koome amewataka Wakenya kukabiliana vilivyo na dhulma zote za kijinsia nchini kwa minajili ya kulinda haki ya kila mtu katika jamii. Koome alisema kina mama na watoto wanafaa kulindwa na wala sio kutendewa ukatili. Haya yanajiri huku kaunti ya Mombasa ikirekodi visa 5350 vya dhulma za kijinsia pamoja na visa 866 vya ubakaji mwaka huu.
Child is to be cared for and to be protected. Mtoto si wa kudhulumiwa. Even you yourself, you ask yourself when you were a child, ikiwa ulidhulumiwa, would you be who you are today?
Mimi nataka kuambia wanaume wenzangu, hakuna mwanamume wa kisawasawa anayeweza kuinuka na kuangalia skati ukaona ya kuwa huyu dawa yake ni kuweza kumnajisi, ama ukaona mtoto mdogo ambaye hawezi kujitetea ukaona ya kuwa njia ni kuweza kumnajisi. Wewe si mwanamume. Haya mambo lazima yaweze kukoma katika jamii yetu.